Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu, hata ukamilifu wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye ubalozi, kama kuna mtu anakimbizwa, mkimbizi yoyote anakimbizwa, akakimbilia kwenye ubalozi, ubalozi ambao uko hapa Tanzania, kama ni ubalozi wa Marekani, akiingia tu kwenye ile eneo tayari yeye pale kwenye ubalozi anahesabiwa kwamba yuko wapi? Marekani. Kwa hiyo wale maaskari wa Tanzania hawawezi tena kumkamata kwa sababu yuko katika nchi nyingine. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ule ubalozi unawakilisha ile nchi. Kwa hiyo moja ya mambo yanayoonyesha ukomavu ni kutii ili agizo kuu. Sawa? Baada ya ukomavu unakuwa sasa na uwakilishi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Unakuwa hujakaa kiasara hasara hapa duniani. Unapotembea unajua mimi nawakilisha mbingu. Kama ilivyo kwa balozi, unatembea unajua mimi nawakilisha mbingu. Na kwa sababu nawakilisha mbingu, malaika na uwezo wote ambao Mungu anao uko pamoja na mimi. Ni kama wakati ule tunaona habari za Elisha kuzingirwa na jeshi la Washami. Kwa sababu Elisha na mtumishi wake walikuwa wanawakilisha mbingu, unaona jeshi la malaika lilikuwa limewazunguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu unawakilisha mbingu, kuna alama ya uwakilishi. Kuna alama ambayo Mungu amekupa wewe, unakuwa sasa ni mji wa makimbilio. Wenye shida wakikukimbilia wewe, wewe ndio unakuwa msaada kwao. Na ndio maana unajua neno la Mungu liko rahisi tu. Unajua watu wengine mimi naona waga wanapata shida, wanatumia nguvu nyingi sana za kimwili kuombea wagonjwa. Unakuta mtu anaombea yule mgonjwa ana tatizo, yaani anatikiswa, anawekewa mikono, anatikiswa mpaka anaongezewa maumivu mengine. Lakini neno la Mungu halijasema tutikise au tutumie nguvu kubwa za kimwili. Neno la Mungu linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa sababu sio sisi tunaoponya, ni Yesu anayeponya. Sisi ni kutii tu neno lake. Unaenda tu unaweka mikono juu ya mgonjwa, unamwambia Mungu kwamba mimi ninasimama kwenye neno lako, neno lako ndio mwamba, wewe ni mwaminifu sana, wewe ndio uliyenituma nikaja hapa, umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haijalishi huyu mtu ana ugonjwa wa muda gani, haijalishi madaktari wamesema nini juu ya ugonjwa wake, wewe unaenda tu kwa imani, unaweka mikono juu ya ugonjwa, juu ya uponyaji unamwachia Mungu.
Amen.
Wewe unakuwa umefanya sehemu yako.
Amen.
Lakini watu kwa kutokujua kwamba wao ni wanawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani, inakuwa kama ni wao wanafanya, na wengi wanachukua utukufu, na wengine wanafanya vitu vingi vya uongo, vya udanganyifu, wakiwadanganya watu. Mungu atusaidie sana. Lakini alama ya tatu ni ulazima wa kumtumikia Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunaona hilo agizo sasa. Haleluya. Hilo agizo ambalo tumesoma linatupa ulazima. Moja ya alama ya Mkristo inayomtambulisha Ukristo ni ule ulazima wa kumtumikia Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Tumeona huko mwanzo kwamba tumepewa nini? Agizo kuu la kwenda. Sawa? Mungu atusaidie sana. Lakini Huu lazima ukisoma kwenye Mathayo 25, Mathayo 25, 28, 30. Mathayo 25, 28, 30. Anasema basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapa tunaona Yesu alitoa mfano wa watu watatu waliopewa talanta. Mwingine alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa 1. Huyu aliyepewa 5 na 2 wakazalisha. Lakini huyu aliyepewa 1, maandiko yanasema yeye akaenda kuifukia, hakuzalisha. Tuko pamoja? Haleluya. Yule bwana wake alipokuja, tunaona alichokifanya. Aliamuru kwamba anyang'anywe hiyo talanta, na wale waliozalisha wakaachiwa zile walizozalisha, lakini ile akanyang'anywa wapewe wale waliozalisha. Haleluya. Lakini unajua hapa watu wengi huwa wanazingatia tu hapa kwamba yule ndugu alinyang'anywa nini? Ile talanta. Lakini kuna hiki kipengele hapa. Sikiliza. Anasema na mtumwa yule, mstari wa 30, asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapa anaposema talanta, anazungumzia watu ambao waliokoka wakapewa karama na huduma na wakapewa agizo kuu. Sawa? Maana yake wana ulazima wa kumtumikia Mungu baada ya kumwamini Yesu Kristo. Sawa? Unajua kumwamini Yesu Kristo ni hiari. Sikiliza. Kumwamini Yesu Kristo ni hiari. Lakini baada ya kuamini kuna ulazima sasa wa kumtumikia Mungu. Kwa sababu Mungu hajatuokoa atuondoe hapa duniani. Ametuacha hapa duniani ili tumtumikie. Na ndio maana Mtume Paulo anasema nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri nini? Injili. Anaona kwamba kuna ulazima wa kumtumikia Mungu. Ile Wakorintho wa kwanza 9:16 anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Lakini kwenye Yohana 9:4 Yesu anasema imetupasa. Anaposema imetupasa, maana yake imetulazimu. Anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka kungali mchana. Usiku waja mtu asipoweza kufanya nini? Kazi. Yaani ni lazima kuzifanya kazi za Mungu. Sio hiari tena. Na unaona hiki kipengele ambacho tumesoma, usipofanya haunyang'anywi tu kile ulichopewa, lakini kuna kutupwa jehanamu, yaani kuna adhabu ya kutokufanya. Huyu ambaye maandiko yanasema anyang'anywe na kutupwa kwenye giza la nje, sio kwa sababu alikuwa mzinzi, sio kwa sababu alikuwa mwizi, sio kwa sababu ya dhambi nyingine yoyote, bali haleluya,
Amen.
bali dhambi yake inayompeleka jehanamu kwenye giza la nje ni jehanamu. Dhambi yake inayompeleka kule ni kwa sababu hakuweza kumtumikia, hakuona ulazima wa kumtumikia Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Hiyo ni alama ya Mkristo. Ukiona mtu amtumikii Mungu anasema tu mimi ni Mkristo lakini siwezi kumtumikia Mungu, kuna uhusiano wa wokovu na kumtumikia Mungu.
Amen.
Yaani ukisema tu wewe unabaki na wokovu umtumikii Mungu, wokovu wako utakushinda. Itakuwa ni jambo gumu sana. Lakini Mungu anapotuokoa anahitaji pia tumtumikie. Yaani wokovu na kumtumikia Mungu ni vitu vinavyoenda pamoja, haviachani.
Amen.
Vinaenda sambamba. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Na kumtumikia Mungu ndiko ambako Mungu anatufungulia milango. Unajua milango hata ya kiuchumi. Kwa sababu maandiko yanasema mtendakazi anastahili nini? Posho lake. Wewe mapato yako kwenye kazi zako hazitegemei ile kazi unayoifanya. Lakini Mungu anakubariki kwa sababu unapofanya kazi yake ndipo anapofungua milango kwenye vyanzo vyako pia vya mapato. Lakini ukitegemea tu kazi zako utakuwa unafanya kama watu wa mataifa. Na uwezo ukafanya kama watu wa mataifa ukiwa kwenye ufalme wa Mungu ukafanikiwa. Ni vitu viwili tofauti. Ukiwa kwenye ufalme wa Mungu kuna kanuni zake za kufanya ukafanikiwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini alama nyingine ni ushindi katika mambo yote. Kwenye Warumi ile 8:37 anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuandika Wakorintho wa kwanza 15:57, utasoma nyumbani. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-5. Lakini mstari ule wa Mathayo 16 mstari ule wa 18 anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alama za utambulisho wa Mkristo. Alama ya nne ni ushindi katika mambo yote, sio katika mambo machache. Anasema na katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Yesu Kristo aliyetupenda. Haleluya. Lakini alama ya tano ni upendo. Upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu unahusika pia na upendo wa ndugu. Kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 13 mstari wa 34 na 35 tunasoma hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 9 mpaka wa 11 tunasoma hivi: Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho yake. Unaona alama nyingine ya Mkristo hiyo. Hapa anazungumzia upendo wa ndugu. Yesu alishawaamuru wanafunzi wake kwamba wapendane. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa hapa Anazungumzia ndugu wa kimwili, lakini vile vile anazungumzia ndugu wa kiroho. Ndugu wa kiroho ni wale ambao wamezaliwa mara ya pili, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu, wala sio kwa mapenzi ya dhehebu. Haleluya! Mungu ndiye aliyeamua kuwazaa, na hawa wamesafishwa kwa damu ya Yesu. Wote hawa wamesafishwa kwa damu ya Yesu, wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Sasa anasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Kuna watu wanaowachukia ndugu hata wa kiroho. Haleluya! Anasema kama mtu anamchukia ndugu yake, unajua kuna watu tu kwa sababu mtu hawasali dhehebu moja na yeye anasema huyo hajaokoka. Na maandiko yako wazi, anasema msihukumu msije mkafanya nini? Mkahukumiwa. Kipimo unachompimia mwenzako na wewe utapimiwa hicho hicho. Mungu atusaidie sana. Sasa watu wa jinsia wanasema kama kuna mtu anamchukia ndugu yake, huyo yumo gizani hata sasa. Yaani sio Mkristo, hatambuliki kama ni Mkristo, hana utambulisho wa Kristo kwa sababu anachukia. Anachukia ndugu zake, anachukia ndugu zake wa kimwili, lakini pia anachukia hata ndugu zake wa kiroho. Huyo hana alama ya Ukristo. Anasema yumo gizani hata sasa. Ila anasema yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui anakoenda, kwa sababu giza limempofusha nini? Macho yake. Kwenye Wakorintho wa kwanza 13:1-13 anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo. Mstari wa mwisho anasema lakini sasa inadumu imani, tumaini, na katika lililo kuu ni upendo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alama ya sita inayomtambulisha Mkristo ni kutoa kipaumbele kwa neno la Mungu na maombi. Kwenye ile Mathayo 6:33, ukitaka kujua huyu ni Mkristo, alama mojawapo, nimetaja hizo alama nyingine na hii ni alama ya sita. Ukitaka kumjua huyu ni Mkristo, utamjua kwa sababu yeye neno la Mungu ni kipaumbele katika maisha yake kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu kwenye ile Mathayo 6:33 anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Na Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwenye ile Matendo 6:2-5 tunasoma hivi. Matendo 6:2-5 kipengele A. Haleluya. Matendo 6:2-5 A. Anasema hivi: wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu zangu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi, sikiliza, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Unaona hapo? Anasema na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Hapa kanisa ukianza kusoma kule mwanzo unaambiwa kulikuwa na malalamiko ya huduma kwa wajane kwamba wamesauliwa.
Hawapati lile posho lao ambalo walitakiwa kupata. Lakini hapa mitume unaona walivyokuwa makini.
Amen.
Wakasema tukianza kuhudumia hawa wajane tutaacha kuomba, tutaacha na neno. Wakasema tuchague watu wengine ambao wataifanya hiyo kazi.
Amen.
Lakini sisi tutalihudumia nini? Neno.
Amen.
Mitume walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wamekomaa, na hiyo inaonyesha alama ya ukomavu wao, alama ya utambulisho wao. Wanatoa kipaumbele kwa neno la Mungu. Kwenye Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho la saba, ambayo ni alama ya utambulisho wa Mkristo, ni kukesha na kufanya maagizo ya Bwana hata atakaporudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio alama ninayomalizia kwenye somo hili. Tutapitia maandiko hapo. Haleluya. Tayari tumeshaona kwenye ile Mathayo 25:1 mpaka 13 habari za wanawali wale 10. Watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa wenye busara. Lakini wale watano wenye busara ndio waliokesha. Sawa? Haleluya. Ni alama iliyowatambulisha kwamba waliweza kukesha na kufanya maagizo ya Bwana wao, wakamsubiri mpaka pale aliporudi. Walimngojea, wakajiweka tayari. Maana ya kukesha ni kujiweka tayari. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, jiwekeni tayari Bwana yuaja, Bwana yuaja, Bwana yuaja tena. Jiwekeni tayari Bwana yuaja, Bwana yuaja kutuchukua. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Mathayo 24:45-50. Namalizia tunayo maandiko kwa kile ambacho nina takutajia tu. Kuna maandiko hapa baadhi kwenye Ufunuo pia, na nitamaliza nayo maandiko. Mathayo hiyo 24 mstari wa 45 mpaka 50 tunasoma hivi pia. Haleluya. Nianzie tu 42. Anasema, kesheni basi, kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ufunuo 3:2-5 na 16:15. Ufunuo 3:2-5 tunasoma hivi: uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu. Maana yake nini? Hajaona hizi alama za utambulisho wa Mkristo. Ndio maana ameleta hili somo. Sasa anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Kumbuka jinsi ulivyopokea. Umepokea nini siku ya leo? Kumbuka jinsi ulivyopokea. Kumbuka jinsi Mungu alivyosema na wewe siku ya leo. Unatakiwa ukiondoka hapa ukumbuke jinsi ulivyopokea. Ukumbuke jinsi Mungu alivyosema na wewe. Na unapokumbuka, anasema ukumbuke jinsi ulivyosikia. Alafu anasema yashike hayo na kutubu. Unajua kutubu sio tu kusema maneno yale yanayoonyesha, sio tu kukiri kwamba Mungu naungama dhambi zangu na kutubu kweli. Kuna watu wanasema na wanaongea hayo maneno na wanaimba kama kasuku, lakini hawajawa na toba hata siku moja. Toba maana yake ni kugeuka, kubadilika. Maandiko yanasema mwizi asiibe tena. Kama mtu alikuwa ni mwizi asiibe tena, hiyo ndio maana ya toba. Kama mtu alikuwa ni mdanganyifu asidanganye tena. Anasema walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Haleluya. Unaona sasa maana ya kukesha, kwa sababu hatujui nini, na kule tulishaambiwa kesheni basi, kwa maana hamjui nini siku wala saa. Andiko la mwisho Ufunuo 16:15. Anasema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asije akakutana na aibu. Kuna aibu ndugu yangu. Hizi aibu unazoziona hapa hazilingani na ile aibu ambayo watu wataipata. Hakuna aibu kama aibu ya kukataliwa na Mungu. Ni afadhali ndugu yako akukatae, ni afadhali wazazi wako wakukatae, lakini usikataliwe na Mungu. Kwa sababu hata wazazi wako wakikukataa, lakini Mungu anakukubali, kuna shida gani? Kama wanakukataa kwa sababu ya imani, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, una thawabu kubwa. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Tusimame hapo tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Hebu muombe Mungu akusaidie uweze kufuata zile hatua za kuwa Mkristo. Lakini pia baada ya kufuata hizo hatua za kuwa Mkristo, utakuwa na alama za utambulisho ambazo hazifichiki kwa mtu yoyote. Popote utakapokuwa, kutakuwa na alama za utambulisho zinazokutambulisha kwamba wewe sio wa kawaida. Wewe sio mwenyeji wa hapa duniani.
Wewe uwenyeji wako ni wa mbinguni, na kwa sababu uwenyeji wako ni wa mbinguni, una mawasiliano na mbinguni. Haleluya! Na kwa sababu una mawasiliano na mbinguni, wewe ni mshindi. Haleluya! Kikubwa ni kuwa na connection na Mungu. Watu wanatafuta connection za hapa duniani, wanatafuta connection na wakubwa, wanatafuta connection na watu maarufu, wanatafuta connection na watu matajiri, lakini hakuna connection kama connection ya wewe na Mungu, kwa sababu wao wakuu, maandiko yanasema msiwatumainie wakuu, kwa sababu na wao huwa wanatoweka. Maisha yao ni kama mvuke, yanaweza yakatoweka, lakini amebarikiwa yule mtu mwenye connection na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende mbele za Mungu, muombe vile Mungu, muombe kile ambacho wewe unaona Mungu anataka akusaidie katika maisha yako yaliyobakia hapa, uweze kuwa baraka na uweze kufanya sawasawa na vile Mungu anavyotaka. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Kila wakati wewe Mungu unasema nasi kwa njia nyingi na kwa namna tofauti tofauti. Unafanya hivyo ili Mungu kuweza kutusaidia, kuweza kufanya kusudi lako lililotufanya tuwe hapa duniani. Kupitia somo hili, Mungu mwema, tusaidie kutafakari juu ya maisha yetu na kuelewa nini ambacho tunatakiwa kufanya, tuweze kujitambua, kwa sababu umetuonyesha utambulisho wa watu wako unavyopaswa kuwa. Tusaidie Bwana tuweze kujitambua. Baada ya kujitambua, na wewe Mungu utatutambua na utatutambulisha Bwana majeshi, na tutafanya kazi pamoja kwa kutegemea mbingu. Ufalme wako utakuja hapa duniani na mapenzi yako yatatimizwa hapa duniani. Ninakusihi kwa kila ambaye anasikia ujumbe huu, Mungu mwema msaidie. Msaidie Bwana majeshi. Msaidie Jehova. Ninakusihi Bwana majeshi. Msaidie. Msaidie. Lengo lako ni kutuunganisha na wewe Mungu. Tuwe na mawasiliano mazuri na wewe Mungu. Tuwe baraka katika ulimwengu huu. Tusiishi kama dunia inavyoenda, bali tuishi tukijua ya kwamba sisi si wa dunia hii. Hapa duniani tunapita na makao yetu yako mbinguni. Tuishi kwa imani kama mtumishi wako Ayubu alivyoishi. Aliweza kutambua kwamba yeye hakuja na kitu chochote na hawezi kurudi na kitu chochote. Hakutumainia mambo ya ulimwengu huu, bali alikutumainia wewe. Alikutegemea wewe Mungu. Tupe kukutumainia wewe. Tupe kuondoa upendo wetu kwa ulimwengu, tukupende wewe. Kwa sababu umesema mtu akiipenda dunia, kukupenda wewe hakutakuweza kuwepo. Tusaidie Bwana, tukupende wewe, tukutake wewe na nguvu zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Na Mungu atubariki. Amen. Haleluya. Shangilie Mungu